So wananchi wa Busia, vile mnaambiwa baba alituacha wapi? Kwa broad base. Kwa hivyo sisi na Ruto ni ngapi? Sisi na Ruto ni ngapi? Sisi na Ruto ni ngapi? Mlio chura inaweza zuia ng'ombe kunywa maji? Haiwezi zuia ng'ombe kunywa maji. Hiyo ni mlio chura inaweza zuia ng'ombe kunywa maji. So sisi tumesema kwetu na Ruto ni ngapi? Mmeelewana hiyo? Mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana na Mheshimiwa Rais, sitasema zaidi ya hapo. Sisi tutasimama kama watu wa Busia, tutasimama na wewe mpaka tumalize hii mwezi. Tumeelewana hiyo? Haya, haya, tulizeni, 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 tulizeni tafadhali. Your Excellency our President William Samoei Arap Ruto, Mheshimiwa MUDAVADI, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Oparanya, all protocols are observed. Wananchi wote hamjambo? Mmekaribisha president wetu hapa? Wangapi wanakaribisha president? Kwa ishara ya mkono. Asanteni sana. Na mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote wakiongozwa na rais wetu kwa miradi ambayo ameanza kutufanyia. Mheshimiwa Rais, huu mradi ni mzuri sana, tunaufurahia, tutaulinda. Mradi mwingine kama huu, Mheshimiwa Rais, najua kwamba it has been approved for Murende TVC. It is under a procurement. We will want you to come back one of these days to commission it as well. But Mheshimiwa Rais, we want to thank your government for that institution. It has the state of art equipment. We can add value to milk. We are making juices from there. So it is a very important project for you to come and commission. And the school has no school bus, Your Excellency. They have requested me to request you for a school bus for that college. Imagine a college using a secondary school bus when they are going for activities. So please accept to give us a bus for that institution. That institution, the land was donated by none other than our Attorney General Emeritus, who is your old friend. And we have christened it after his father, the late Dr. Wako. Your Excellency, hii barabara yetu nakushukuru sana kwamba umekubali itengenezwe kutoka Rironi all the way to here. But mimi ningeomba ianzie Busia ikienda huko kwingine. Ama namna gani wananchi? Itokee huku ikienda huko. Your Excellency, please accept that. Another request is our KMTC. KMTC Busia iko ndani ya town na haina hostels. Watoto wanamangambanga huku nje wakiumia. Your Excellency, please utupe tena hiyo project tuweze kuendelea nayo. Mimi mambo mengi ambayo president amesema ni mambo ambayo tulijadiliana sisi wabunge na viongozi wote pamoja na yeye. Kwa hivyo sitaongezea mengi, ni kuwashukuru tu. Thank you, Your Excellency.
Wapi makofi ya Catherine Omanyo, mama kaunti wetu?
Sisi tunashukuru sana rais wetu kukumbuka Busia. Busia inaingiza pesa hapa custom every second, kule Malaba every second, lakini Busia imekuanga top 3 poorest in Kenya. Mambo yenye rais ameanza kufanya hapa Busia, in the next 100 years watu watasema kwamba there was a visionary, and the visionary is this President William Samoei Ruto. Baba alifanya vizuri sana, akashikana mkono na president mapema. So wale mnafikiria we are orphans, we are not orphans. Si amekuja ama hajakuja? Kuna president ashawahi kanyaga hapa? Ni first time, si ndio? Kwa hivyo sisi tunataka.
Tony MCA, wewe panda hapo Tony.
Haya, wana Buruma oye! Sasa rais wetu tukufu, nakuomba rais, ningependa unisikize rais. Rais, nakuomba, tuko hapa na mimi wamenifundisha na samaki. Rais, wametufundisha na samaki, naomba utujengee soko ya samaki hapa, sababu hapa ndio depot ya samaki na tuna soko maalum ya samaki. Cha pili, tuko na shule hapa ya mjini, hatuna title deed. Tunakuomba rais utupatie title deed ya hiyo shule. Asante sana rais kwa vitu ambavyo umetuletea.
Haya, hapa niko na mbunge wetu wa Nambale, wakili.
Haya, Busia oye! Salamu ya Ruto tutam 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 tutam. Haya, asante. Yangu yatakuwa machache. Sikiza kidogo. Mimi naitwa Jeffrey Mlanya, mbunge wa Nambale. Na rais nataka kumshukuru. Rais ametusaidia, ile barabara imesumbua sisi watu wa Butula, Nambale, Amukura mpaka Amagoro. So kwa hiyo Your Excellency tunasema asante. Nambale pia tumepata market Mungati na Nambale town. Na pia Mungati TTI umetupa hostels 1000. So kwa hiyo watu wa Busia, sisi tunasema kwa niaba ya Broad Based tunaunga president wetu sababu tunaona maendeleo ambayo tuko nayo. Dual carriage wametupromise na SGR. Kwa hiyo sisi kama watu wa Busia tunasimama na wewe. Asante sana rais.
Haya, tuko na huku Kaunya, mbunge wetu wa Teso North.
Watu wa Busia, hamjambo? Mulembe, Yoga, umri ya kulia. Tunamkaribisha rais kwa mkono, twende tu watu wa Busia tuonyeshe tunamkaribisha na tunamuunga mkono. Mkono juu, watu wa Busia. Haya, mimi mnanijua, mimi naitwa Oku Kaunya, mbunge wa Teso Kaskazini, mpenda amani. Hapa Busia tunataka maendeleo. Rais, tunataka kukushukuru kwa ile maendeleo ambayo umeleta Busia. Tunakushukuru kwa mabarabara, soko na zile maendeleo zote ambayo umeleta. Lakini rais, mimi nitasema kitu kimoja tu. Hapa Busia bado tunakuhitaji uweze kuja kuwezesha vijana yetu zaidi, kwa sababu ya mambo ya ajira na mambo ya boda hapa. Kwa hivyo ukiendelea na hiyo maendeleo ukumbuke vijana wa hapa. Na mwisho, Rais, nataka kuomba kitu kimoja tu. Najua nilizungumza huko. Iko kituo moja tu ya National Youth Service ambayo iko Busia, haina manyumba. Ukifanya mpango yako tutashukuru sana hizo hostel. Asanteni.
Niko na Rafael Wanjala.
Amjambo, Mlembe, Mlembe andi. Na basi, Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha hapa Busia. Watu wa Busia saa hii wamekuwa orphans, sasa bado wamefiliwa baba yao, na sasa wewe ukitaka kuingia kwa nyumba ya baba yao, wewe fanya tu hii mazuri unafanya na watoto wanaona, na ukuje kila mara watoto wazoee kukuita baba. Na yule anaingia kwa nyumba ya mama yako kama baba amekufa, huyo ndio baba ya. Iko maneno mengine tena? Tuone Ruto, tuone tuta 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 tuta.
Asante. Wacha nimuite Mary Emase, mbunge wetu wa Teso South.
Wanabusia, hamjambo? Hamjambo tena. Wapi tutam salamu ya rais ya kukaribisha rais Busia? Asanteni sana. Yangu yatakuwa fupi. Yangu ni shukran kwa rais. Kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, Busia pia itaonekana. Kwa mabarabara tumeanza kuingia kwa mapu ya Kenya. Masoko tumeanza kuonekana kwa mapu ya Kenya. Affordable housing tumeanza kuonekana katika mapu ya Kenya.
Mheshimiwa Rais, sukuma pesa, leta bili, tunakuunga mkono, ikuje pesa hii barabara yetu ya Busia ipanuliwe haraka na tuwekewe mpaka kabro, hata vumbi na matope ishe tauni ya Busia. Otherwise tunakushukuru, na mimi naomba viongozi wa Busia tushirikiane, tuwe na umoja, tusimame nyuma ya rais, tufanyie wananchi kazi, tufanye siasa 2027 ikifika.
Asante. Thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na deputy governor wetu atusalimie.
Busia oye! Wapi watu wa tutam? Tuko pamoja? Tam ngapi? Mheshimiwa Rais, you have been a friend of Busia for a long time. Hata si ajabu kwamba umekuwa rais wa Kenya na umetukumbuka pakubwa. Thank you very much. Kuna mambo mawili tu, Mheshimiwa Rais, ambayo nikisema haitakuwa jambo geni kwako because you have interacted with these matters. Hivi karibuni, miezi 3 ilipita, serikali yako, waziri wa maji aliweka mkataba na serikali ya Uganda kujenga damu. Sisi hapa Busia ni wakulima, tunapata riziki kupitia kilimo. Tafadhali Mheshimiwa Rais, to raise agricultural productivity in Busia, please build for us that dam. Hiyo damu ije tupatie maji ya matumizi nyumbani na maji ya kutumia kwa irrigation, tuzalishe mashamba. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, there is a bridge. I remember one time in your office, wewe ukapeana agizo kwamba bridge yenye inaitwa Totoka Kile, and I know you remember the name, kwa sababu hiyo ni mtoto wako. Tafadhali usiwache mtoto wako akufe. That bridge was tendered in November 2017. Ikaja ikatolewa kwa budget. Your Excellency, it is less than 100 million na utakuwa umeunganisha Malaba na Amukura, utakuwa umeunganisha Malaba with 6 government institutions, shule pamoja ya TVC. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakutakia afya njema, Mungu azidi kukulinda.
Thank you.
Asante sana.
Tuko na mzee Oyula, mbunge wetu wa Butula.
Busia oye! Busia oye! Sisi watu wa Busia tunapenda peace, si ndio? Asante sana rais wetu Mheshimiwa Ruto, tunakukaribisha hapa Busia. Wewe umesha kuwa rafiki wetu wa Busia, na asante sana kwa hii barabara yetu ya kutoka Butula mpaka Amukura. Tunashukuru sana, ilikuwa inatutatiza sana. Tena kuhusu mambo ya Butula, naomba utupatie affordable housing in Butula pia. Tuko na shamba, alafu hostels kwa KMTC yetu na TVET yetu. Tutashukuru sana ukitufanyia hiyo huko Butula. Asante sana.
Haya, watu wa Busia, wapi makofi ya ma-DVD? Unajua ma-DVD? Bwana Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary wetu.
Busia hoye! Busia hoye! Magharibi hoye! Ruto hoye! Sasa nimechanganyikiwa. Mheshimiwa Rais, ninaona yellow, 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 yellow na makofia. Ninaona watu hapa, yaani kuonyesha kwamba development imeingia Busia. Hakuna hadithi, sio hadithi ya jaba, ni ukweli. Si namna hiyo? Ni namna hiyo. Sasa munisikize. Wakati baba alitoka, walikuwa wamejenga meli ambayo inaitwa Broad Based Ship, MV Broad Based. Sasa mimi nataka niulize watu wa Busia, na hii swali nimekuwa nikiuliza pahali popote mimi nasimama kuzungumza. Je, mimi nataka niwaulize, ikiwa uko kwa bahari, mawimbi yanapiga, upepo unavuma, maji yanatetemeka, mimi nataka niwaulize, Utabaki kwa meli kubwa ama utaenda kwa kanuu ile inaitwa mtongwe? Kumbuka, kumbuka, kwa hiyo maji kuna papa, kwa hiyo maji kuna viboko, kwa hiyo maji kuna mamba. Utatoka kwa meli kubwa ya broad based uende pale kwa ile kanuu, ama utaenda wapi? Hebu nisikize, sema kwa sauti nisikie. Utabaki wapi? Waende wapi? Kwa meli kubwa. Sasa zile vitu zinaitwa sijui, hata sitaki kutaja majina. Hizo zote ni kanuu, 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 kanuu. Tunaelewana? Tutakuwa kwa boat hiyo ama ship hiyo ya broad based vile tumesema hapa. Jambo langu la pili, jambo langu la pili, alafu niketi. Eh? Niseme, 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 niseme. Sasa huyu ndugu yetu William Ruto anabagua pahali maendeleo inaenda, anajali kwamba kura ilikuwa hapa ama pale. Sana anahudumia Wakenya wote, anahudumia Wakenya wote. Si hiyo ndio serikali tunataka? Si hiyo ndio Kenya tunataka? Sasa wewe, nataka nikuulize, Ruto amekunasa ama hajakunasa? Amekunasa ama hajakunasa? Hebu nione nani amenaswa hapa. Kila mtu, si namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki. Kenya ni moja.
Wacha nimuite Papa wa Roma. Wapi nduru ya Moses Masika Wetangula, spika wetu?
Wana Busia, hamjambo? Hamjambo tena. Emuliakoliae Mulembe, asante sana. Tumekuwa hapa Busia mara mingi kwa mambo ya siasa, kwa mambo ya maendeleo. Tangu 2013 tumepiga rali mingi sana hapa, na tunafurahi kuona vile mmejitokeza kwa wingi kwa huu uwanja wa maendeleo. Mumeonyeshwa pale, this is going to be the new smart city of Busia. Hizi nyumba zinajengwa hapa pamoja na stadium. You are going to replicate an ecosystem like Emirates of Arsenal. Muko hapa na watu wa Arsenali kama mimi. Si mnajua baba Raila Amolo Odinga alikuwa mtu ya Arsenali? Tumeenda naye mpaka Emirates kuona Arsenal. Arsenal ikicheza tunakaa na yeye. Sasa tunawaletea Arsenali ecosystem hapa, manyumba, uwanja na kila kitu. Ile tunawaomba ndugu zangu wa Busia, na hii tumesema kila mahali tumepitia. Mumeona rais akizunguka bila ubaguzi. Amekuwa Mount Kenya, amekuwa Northeastern, amekuwa Pwani, amekuwa Rift Valley, amekuwa kule Turkana, leo yuko hapa kwa mambo ya maendeleo, maendeleo bila mipaka. Yeye hazungumzii mambo ya shares, yeye hazungumzii mambo ya kupagua watu. Amesimama hapa amezungumza, hamjasikia akitusi mtu. Wale wenzetu kazi yao ni matusi, ni chuki na siasa ya kugawanya Wakenya. Tunataka kuwaomba wana Busia, nyinyi na sisi zote kama kaunti za region hii, lazima tushikane pamoja so that your numbers can make political sense in Kenya. Tunataka kuwaona nyinyi nyote, hasa nyinyi vijana. Unajua nyinyi ndio our first and last line of defense.
Kila tukitembea nyinyi ndiyo nguzo yetu. Kwa hivyo tukiwa hapa, mbali na kumuomba muonyeshe mfano mzuri, tunawaomba mchukue vipande, mkate kura, mjipange kupiga kura 2027. Mwisho kabisa, unajua watu wameanza kujipanga, na msipojipanga mtapangwa. Nyinyi lazima kila mmoja wetu mjue hii nyumba zinajengwa, barabara zinajengwa, EPZ inajengwa, miradi ya maji iko, kila kitu inaendelea. Tupatie Rais Ruto 2027 aendelee na kazi ya kubadilisha Kenya, so that he can go na 10 bila 10 bila. Kwa hivyo kazi iendelee. Wacha nione ishara yetu ya 10 bila break. Asante sana, Mungu awabariki.
Wacha tumuite ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya atusalimie.
Wanabusia mjambo, Mlembe, Mlembe hadi. Naona Busia imejaa, imejaa kabisa. Omundu ano, omundu yeze ano, sawa sawa. Basi rais amekuwa hapa siku mbili sasa, alianzia kule Kakamega, leo ako hapa na hako hapa na kule alikuwa Kakamega kwa mambo ya maendeleo ya watu wa magharibi mwa Kenya. Hii ni bahati kubwa kwa watu wetu, na mimi ningeomba nyinyi mtumie hii nafasi kujikakamua kimaisha. Hakuna kiongozi ule atakuja kwako akupikie chakula kwa nyumba yako ndio wewe useme huyo kiongozi ni mzuri. Kitu ya maana ni kupata kiongozi ambaye ana maono. Ni unaona hapa rais wetu ana maono ya kutoa watu wake kwa umaskini, watu mpaka wawe na pesa mfukoni. Bottoms up transformation agenda ndio hiyo alianzisha. Pili, mnajua mimi nimekuwa kwa chama cha ODM, si ndio? Mnajua hiyo? Na Mheshimiwa Rais hapa Busia, this was the orange number one county in the whole Republic of Kenya. Na nilikuwa natafuta hapa, sasa baba ameenda na baba ametuacha sisi na ametuacha mahali. Mimi ningeomba watu wa Busia tuungane, tuunge Mheshimiwa William Ruto mkono aende mpaka 2027 mpaka 2032. Harambee! Harambee! Kumbe mnajua hiyo? Busia mnasema nini? Mnasema nini? Sawa sawa.
Haya, niko na viongozi wengine hapa wengi. Niko na mama Susan Mangeni, msalimie. Mpigeni makofi jameni. Niko na Omerikwa hapa, Director General wetu, mpigeni makofi. Niko na Amos Wako, baba yetu, Attorney General Emeritus, mpigeni makofi. Niko na Bwana Makoga, PS wangu mpya, mpigeni makofi. Niko na Mama Debra hapa, waziri kuja. Huyu ndio waziri wetu wa mazingira. Niko na Mama Julia Ojiambo, jameni, yuko hapa mama wetu profesa. Niko na dada yetu hapa Josephine, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Bwana Osia hapa ambaye anafanya kazi kwa ofisi yangu, mpigeni makofi. Niko na wale wengine wote, niko na Lunani. Lunani hapo, mpigeni makofi. Niko na mama huyu wa kwa Bubi, mpigeni makofi. Siwacha huyu waziri awasalimie. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama mko? Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, umetukumbuka huku Western.
Sisi kama wanawake wa Western tunasema asante sana kwa maono yako. Hatukuwahi tarajia maneno kama haya, vile unatengeneza barabara, affordable housing. Tunakushukuru sana na uendelee na hiyo mwenendo. Asante.
Basi Busia tumekubaliana jameni. Busia mnasema tuendelee na kazi. Mnasema tuendelee na kazi. Busia mnasema tuendelee ama tuendelee? Busia hoye! Busia hoye! Basi mimi nasema asante sana Busia kwa kutupokea. Nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Orio muno, Nyasaye mulinde. Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you. Aya, huyu mheshimiwa ndugu yangu mjumbe wetu wa Matayos ananiambia kwamba kuna ile college inaitwa Murende. Hiyo college ya Murende mimi nimekubali, nitakusaidia shilingi milioni 5 ya hiyo Murende uende ununue basi.